Rais amenituma nije niwape pole, lakini amesema nisije mikono mitupu. Ameniambia nije nitoe na anawaleteeni chakula cha miezi 3 kwa waathirika wote. Nikipiga hesabu kiasi kinachotakiwa ni tani 50. Mheshimiwa Rais pia ametoa magodoro 300 kwa kuanzia kwa waathirika, lakini ametoa mablanketi 1,200, 600 kwa watoto na 600 kwa wakubwa, watu wakubwa. Haya tumekwisha yakabidhi tayari kwa mkuu wa mkoa.
Ndugu wananchi wenzangu, kwa sababu siku ya leo nimesema serikali itasema msaada ambao unauleta, lakini ni dhahiri hawezi kuleta kila kitu. Zinahitajika nguo, yanahitajika madaftari, yani kila msaada wa aina yoyote ile unaoweza kuleta wewe uulete. Na kwa sasa ofisi ya mkuu wa mkoa ndio inayopokea pale. Kwa hiyo wewe peleka mchango wako pale, alafu utaletwa huku Igawilo. Au pia ukimwona mtu ambaye anatoka huku Igawilo ambaye ameathirika, basi mkumbuke huyo, msaidie hata kwa chakula, hata kwa kitu chochote unachoweza. Mpe hata tisheti moja, maana kila kitu kimeharibika kwenye nyumba zao.
Kama mkuu wa mkoa, napeni pole sana. Tuwe na subira wakati serikali inaendelea kuangalia namna ya kuwasaidia wale waathirika wa mafuriko yaliyojitokeza tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Imepotea vitu, mbolea mifuko miwili, nguo, madaftari ya watoto, viato.
Tumeathirika kutokana na mafuriko ambayo yametoka Igawilo. Yamekuja, yamevuka kwenye kivuko, yakaziba, yakaingia juu ya lami, yakavuka, yakawa yanafuata kuongoza kwenye miji hii kama unavyoona hivi mafuriko. Hapa tumeathirika, hamna kitu chochote ambacho tumeweza kuokoa kwa sababu mvua haikuwepo. Haya maji yameletwa na kutokana na uharibifu wa miundombinu kutoka yalikotoka huko Igawilo.
Haya mafuriko kwa kweli yametuathiri sehemu kubwa. Ni nyumba nyingi pamoja na taasisi. Lakini haya mafuriko yameanza Jumamosi, yamekuja yameingia kwenye nyumba za watu. Yalivyoingia kwenye nyumba za watu tukajitahidi kuzuia, lakini ikawa imeshindikana, na baadaye kuna mali nyingi za wananchi zimeenda, yakiwemo magodoro, mifugo na vitu vingine.